Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi qala fi qawlihi wa huwa asdaqul qailin. Bismillahir rahmanir rahim. Walaqad khalaqnal insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin. Sadaqa Allahul azim. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Arsalahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-kafiruna walau kariha al-mushrikun. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa nahnu mujtami'una, amma ba'di. Ayyuha al-ikhwa, ndugu Waislamu wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, tumeona jana kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sehemu ya pili ya mwanadamu kuumbwa kwake ndani ya tumbo la mama yake, Qur'ani ikaeleza ya kwamba mwanadamu mwanzo wa kupatikana kwake ndani ya tumbo la mama yake anapatikana katika chembe hai moja, sel moja, mbegu moja tu ya uzazi, ambayo Qur'ani ndiyo imeitaja kwa jina la nutfa. Kisayansi, kibiolojia, kidaktari, nutfa ndiyo wanaita zygote. Hii inakuwa ndiyo hatua ya kwanza ya kupatikana kwa mwanadamu ndani ya tumbo la mama yake. Tukaja kuona ya kwamba Qur'ani ilikuja ikaeleza mpaka ile nutfa jinsi inavyojitengeneza au inavyotengenezwa ndani ya tumbo la mwanamke, kwamba ni kuchanganyika kwa mbegu ya kiume kuchanganyika na yai la kike, ndiyo kinapatikana kitu ambacho Qur'ani ndiyo imekitaja kwa jina la nutfa. Na Qur'ani pia ikaja ikatoa maelezo ya kitaalamu ya kwamba siyo maji yote ya uzazi ya mwanamume kuwa ndiyo yanayotumika kwenda kuitengeneza ile nutfa, ni sehemu tu ya yale maji ndiyo inayochukuliwa na kwenda kuchanganywa na lile yai la kike. Na Qur'ani pia ikazitaja sehemu tatu. Qur'ani ilitaja ovar, mfuko wa mbegu za uzazi za kike, ama mule ndani yake ndimo kuna mkuwepo yale mayai. Na Qur'ani ikaja ikataja fallopian tube, sehemu ya kutungia ujauzito. Alafu Qur'ani pia ikaja ikataja fi qararil makin. Fi qararil makin ni katika uterus, ndiyo uterus, ndiyo fuko la uzazi. Hizi ni sehemu tatu ambazo Qur'ani imezitaja. Thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin, kisha tukamfanya mwanadamu kuwa yeye ni nutfa. Lakini Qur'ani imeleta neno thumma. Katika kanuni za lugha ya Kiarabu, linapokuja neno thumma, basi inafahamisha ya kwamba hicho kinachozungumzwa awe ni mtu au ni kitu, kuna sehemu kwanza kilikuwepo.
Mwanadamu kabla hajafanyika kuwa ni nutfa, chembe hai moja, sel moja, kuna mahali alikuwepo. Alikuwepo wapi? Alikuwepo kwenye ovar, mfuko wa mbegu za uzazi za kike, akiwa yeye ni yai. Kisha lile yai ndiyo likatolewa ndani ya mfuko wa mbegu za uzazi za kike, likasafirishwa likapelekwa katika fallopian tube. Kwa hiyo kwanza alikuwa kwenye ovar, mfuko wa mbegu za uzazi za kike, akatolewa akapelekwa katika fallopian tube, mahali ambapo ndipo lile yai linakuja kurutubishwa. Kinapokuja kufanyika lile tendo la jimai, zile mbegu za uzazi za mwanamume, chromosome, zinakuwa zimebebwa katika spermatozoa, maji ya uzazi ya mwanamume, zinaogelea, na zile mbegu hazina tofauti yoyote na wale viluilui vya katika maji machafu. Vile vile kama unavyoona wale viluilui, kichwa na mkia, kichwa na mkia, kichwa na mkia, na zile mbegu zinakuwa hivyo hivyo, na zinakuwa ziko mbea mbili, X na Y, wanaume wale na wanawake. Na Qur'ani imewataja katika sura ya 53, surati An-Najmi, aya 46 mpaka 47, wa annahu khalaqa zawjaini dhakara wal untha min nutfatin idha tumna. Na yeye ndiye Mwenyezi Mungu ambaye aliyeziumba mbea mbili ndani ya maji ya uzazi ya mwanamume, ameziumba dume na jike. Yale maji yanakwenda kumwagwa katika fuko la uzazi la mwanamke. Na Qur'ani pia ikatoa maelezo mengine ya kitaalamu ya kwamba yale maji yanavyosafirishwa, yanasafirishwa katika mfumo wa kuchupwa. Falyanzuri linsanu mimma khuliqa, khuliqa min ma'in dafiq. Katika sura 86, sura At-Tariq, aya 5 mpaka aya 6. Muangalie mwanadamu, tumemuumba kutokana na kitu gani? Tumemuumba kutokana na maji yenye kutoka kwa kasi, yenye kuchupwa. Yale maji yanavyochupwa ndiyo yanayosababisha sasa zile mbegu zilizobebwa za kiume ndani ya yale maji ya uzazi ya mwanamume, ndiyo ikaweza ile mbegu moja kwenda kulitoboa lile yai la kike. Yale maji yanapochupwa ndipo yanapowezesha zile mbegu kuweza kulifikia lile yai la kike. Likilifikia lile yai la kike, ile mbegu moja itakayokuwa ya kwanza italipiga lile yai. Ikilipiga tu lile yai, basi ule mkia unakatika. Ule mkia kazi yake ni kukisafirisha kile kichwa kikifikishe pale kwenye lile yai. Lile yai, ule utando unakuwa ni laini, kama unavyoona yai la kuku likichemshwa, ukalimenya, ukalitoa lile ganda gumu, kunakuwa na ule utando wa ndani ambao ni laini. Ndivyo lile yai linavyokuwa. Sasa zile mbegu zinapofika pale, ile mbegu moja ndio inakwenda inailipiga lile yai pa dafiki, ni kutoboa. Ikilipiga lile yai, ule mkia unakatika, kile kichwa kinaingia ndani ya lile yai. Ndio inakuwa ujauzito wa siku ya kwanza, inakuwa ndiyo hatua ya kwanza ya mwanadamu kupatikana ndani ya tumbo la mama yake. Hawakuyajua hayo mpaka ilipofika karne ya 18 ndio wanakuja kujua. Wakati huo Qur'ani ilikuwa na umri wa miaka 1200 katika dunia. Qur'ani iliwatangulia wanasayansi kwa karne 12.
Toka ilipoteremshwa karne ya 7 ndio wao wanakuja kujua, karne ya 18 wanakuja kujua sasa kwamba mwanzo wa mwanadamu kupatikana kwake ndani ya tumbo la mama yake ni mbegu ya kiume kuchanganyika na mbegu ya kike, na kwamba sio maji yote ya uzazi ya mwanamume kuwa ndiyo yanayotumika, ni sehemu iliyokuwa ndogo tu. Na Qur'ani pia ilikuja ikasema ya kwamba yale maji yanakuwa katika mchanganyiko. Mchanganyiko wenyewe Qur'ani umeutaja kwa wingi katika sura ya 76, surati Dahr aya 2, inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin, hakika sisi tumemuumba mwanadamu kutokana na nutfa. Nutfa ni yai la kike lililorutubishwa na mbegu ya uzazi wa mwanamume, ndiyo inapatikana kitu kinachoitwa nutfa. Lakini yale maji yenyewe Qur'ani yameyataja katika wingi, amshajin. Wakaja wakagundua kwamba katika mwili wa mwanamume baina ya kifua chake na uti wa mgongo kuna glandi pale zipo, kuna tezi zipo. Kuna tezi inaitwa testes, inazalisha hormone inayoitwa testes. Hizi ziko mbili. Hizi kazi yake ni uzalishaji, kuna vitu vinazalishwa. Alafu kuna prostate gland, hii iko moja, kazi yake ni kutengeneza viuishaji, panatakiwa uhai utokee pale. Alafu kuna tezi zingine mbili, seminiferous canals, hizi kazi yake ni kutengeneza maji maji tu. Kwa hiyo testes ziko mbili, prostate gland iko moja, tatu. Seminiferous canals ziko mbili, jumla tano. Katika lugha ya Kiarabu wingi unaanzia ngapi? Unaanzia tatu. Ukija ukichanganya na aina mbili za maji ya mwanamke, jumla ni saba. Hapo sasa anapatikana mwanadamu. Sasa yanakwenda kuwekwa yale maji katika mahali ambapo kizazi cha mwanadamu kinapatikana na kinaendelea. Watukufu wa Islam, hapa tayari nutfa imekwisha tengenezwa, ambayo ndiyo wanaiita zygote, wanasayansi, madaktari kibaolojia. Katika mwili wa mwanadamu, katika viungo vyote vya mwili wa mwanadamu kuna kuwa na hesabu maalum ya chromosome katika kila kiungo kimoja. Hesabu ya chromosome katika kila kiungo cha mwanadamu, hesabu yake inakuwa ni 46. Lakini katika mfumo mmoja tu wa uzazi peke yake katika mwili wa mwanadamu, ile hesabu ya zile chromosome imepunguzwa, imekuwa nusu ya 46, iko hesabu yake inakuwa ni 23. Sasa unaweza ukajiuliza kwamba hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika uumbaji wake imekuwaje? Mbona katika mfumo wa uzazi tu peke yake katika viungo vya mwili wa mwanadamu ndiyo ile hesabu ya chromosome imepunguzwa imekuwa 23, na katika viungo vingine vyote hesabu yake ni 46. Hapa pana nini kwamba imepunguzwa imekuwa 23?
Katika sura ya 23 Almu'minuna aya 17, Mwenyezi Mungu anasema walaqad khalaqna fawqakum sab'a taraiqa wama kunna anil khalqi ghafilina, wama kunna anil khalqi ghafilina, na hatukuwa sisi katika uumbaji wetu kuwa ni wenye kughafilika, wenye kukosea, wenye kusahau. Katika uumbaji wetu kila kitu kimeumbwa fasawa, kiko sawa sawa. Alladhi khalaqa fasawa walladhi qaddara fahada. Hapa ni kwa sababu kile kiini cha mimba kinatengenezwa baina ya mbegu ya mwanamume na ya mwanamke. Zile mbegu mbili ndio zinakuja kuungana, ndio zinatengeneza kitu ambacho Qur'ani imekitaja kwa jina la nutfa. Kisayansi, kibiolojia, kidaktari, nutfa ndiyo zygote. Kwa hiyo hapa imepunguzwa kutoka 46 imefanywa nusu ya 46. Chromosome 23 za mwanamke na chromosome 23 za mwanamume zikiungana inarudi tena pale pale 46. Ingaliwachwa pale ikawa katika mfumo wa uzazi pale, ingaliwachwa ikawa chromosome pia ikafanywa kwa mwanamke katika mfumo wake wa uzazi 46 na kule kwa mwanamume 46. Kwa kuwa kile kiini cha ujauzito kinatengenezwa baina ya mwanamume na mwanamke. Wa min kulli shay'in khalaqna zawjaini la'allakum tadhakkaruna, na hakika katika kila kitu tumekiumba mbea mbili, dume na jike. Katika sura ya 36 aya 36 surati Yasini anasema subhana alladhi khalaqa al-azwaja kullaha mimma tumbitu al-ard wa min anfusihim wa mimma la ta'lamuna. Utakasifu ni wa kwake yeye Mwenyezi Mungu aliyeviumba vitu vyote kuwa ni pea, dume na jike, viko viwili viwili. Mimma tumbitu al-ard, kuanzia vitu vyote vinavyooteshwa na ardhi, mimea. Qur'ani inasema nayo pia iko pea, dume na jike. Nilifunga safari nikaenda Wizara ya Kilimo, namfuata Dr. Yogolo, daktari bingwa wa mimea katika Wizara ya Kilimo. Nilipofika nikapokelewa, akanikaribisha, tukusaidie nini ustadhi? Nikamwambia nimekuja nataka unifahamishe jambo moja. Qur'ani yangu inaniambia kwamba vitu vyote Mwenyezi Mungu katika kuviumba amevifanya ni pea, viwili viwili, na viko dume na jike. Sasa Qur'ani inaniambia mimea nayo pia iko pea, dume na jike. Wewe ukiwa ndio mtaalamu wa mambo ya mimea, nimekuja kukuuliza hili unalisemaje? Akaniambia Qur'ani yako imesema kweli Sheikh, mimea yote unavyoiona iko pea, dume na jike.
Akanambia mpaka sasa hivi mmea tuliojua kwamba dume liko peke yake na jike liko peke yake ni mpapai tu. Dume liko mule mule ndani ya mti ule ule mmoja, na jike liko mule mule ndani ya mti ule ule mmoja, mmea ule ule mmoja. Akanambia mimea yote inayotoa mbelewele kama vile mtama, mpunga, ngano, akanambia ile sehemu ya mbelewele ile ndiyo sehemu ya dume. Akanambia pale panaitwa pollen. Akanambia pale ndio dume. Akanambia ukienda pale ukipapasa, alafu uangalie mkono wako, utaona kama unga unga, kama poda poda. Akanambia zile ndio mbegu za kiume, zinaitwa pollen grain. Na mule yanamotoka yale mashuke ndiyo sehemu ya uke. Akanambia pale katika mimea panaitwa ovule, na ni lazima mbegu ya kiume ije iingie katika uuke. Akanambia kuna kuwa na upepo maalum unakuja, au wadudu kama vile nyuki au vipepeo, ndio wanaohusika na habari ya kubeba mbegu za kiume katika mimea na kwenda kuipandisha katika sehemu ya uke ndani ya ule mmea. Akanambia kile kitendo cha kuunganika mbegu ya kiume na ya kike kisayansi kinaitwa pollination. Ananambia kuna upepo maalum unakuja unabeba zile mbegu za kiume na kuzipeleka pale katika sehemu ya uke, zinaingizwa pale ndani. Baada ya muda ndiyo unaona bunzi linatokea pale, linaanza kujiweka zile punje punje za mahindi. Au nyuki anapokuja katika lile ua, anapoingia hapa mlangoni hapa kuna kitu kimetokeza, akiingia pale ndio sehemu ya uume. Akiingia anabeba zile mbegu za kiume. Anapokwenda kule ndani kuchukua asali, kule ndiyo sehemu ya uke. Wakati huo huo anachukua maji ya asali, na wakati huo huo anapandisha mbegu ya kiume katika sehemu ya uke. Anambia Qurani yako imesema kweli, Qurani yako imesema kweli. Qurani ikasema wa mimma la ta'lamu subhana alladhi khalaqa al-azwaja kullaha mimma tunbitu al-ard wa min anfusihim, na katika nafsi zenu pia iko hivyo. Ndio tumeona hapa mbegu ya kiume imeungana na mbegu ya kike, ndio imepatikana hiyo nutfa. Qurani ikasema wa mimma la ta'lamuna, na katika vitu vingine msivyovijua navyo pia tumeviumba pea, dume na jike. Wakati Qurani inateremka katika dunia, ilikuwa nguvu za kielectrical zilikuwa bado hazijavumbuliwa. Zilipokuja kuvumbuliwa nguvu za kiumeme za kielectrical, wakaja wakagundua ya kwamba ndani yake kuna negative na positive, hasi na chanya, dume na jike. Wa mimma la ta'lamuna, na katika vitu vingine msivyovijua. Aya hii inaendelea kufanya kazi mpaka kitasimama kiyama. Walipokuja kugundua habari ya radi, wakaja wakagundua hivyo hivyo kwamba kuna negative na positive, ndio inapatikana ile radi. Huwa alladhi yurikumul barqa khawfan wa tamaa Wayunshiu sahaba thiqal, katika surati Ra'd aya 12. Yeye ndiye Mwenyezi Mungu ambaye anayekuonyesheni ule umweku, khaufan, unakutieni hofu. Ndio ile sauti ile. Ukisikia ile sauti tayari ule umeme umekwisha pita. Alafu Qur'ani ikasema watamaa, na tamaa, yani watamaa na manfaa. Qur'ani inasema kwamba ule umeme una manufaa, ile radi ina manufaa. Mimea yote inayotupatia sisi protini, maharagwe ile yenye jamii ya kunde kunde ndio inayotupatia sisi kitu kinachoitwa protini. Hiyo protini, ile mimea haiwezi ikatengeneza hiyo protini mpaka iwepo radi. Ile mimea ili iweze kutengeneza protini ni lazima ipatikane gesi aina ya nitrogen. Ile nitrogen inashushwa na radi. Hii ndio Qurani. Watamaa, kuna manufaa hapa katika ile radi. Yale mawingu, wayunshiu sahaba, wayunshiu sahaba thiqali, anayasukuma mawingu yaliyokuwa mazito. Sasa katika yale mawingu kuna kuwa na wingu ambalo ndani yake ule ubaridi unakuwa ni mkubwa sana, na ndani yake kuna kuwa na negative na positive. Yanaposukumwa yale mawingu, yanapokuja kugongana, ndiyo unazalishwa ule umeme. Na wakati huo huo ile nitrogen nayo inakusanywa, inabanwa. Wakati huo huo maji ya mvua yanakuja sasa, yanaanguka, yanaibeba ile nitrogen, inaileta chini ya ardhi. Ikifika chini ya ardhi, mimea inayotutengenezea protini inafyonza ile nitrogen na kutupatia sisi kitu kinachoitwa protini. Na ule umweku ule sasa hivi wanaudaka, ukimweka ule wameshatengeneza chombo tayari, wanauchukua, zinakuwa ni volts 170,000. Ni umeme mkubwa sana. Ulaya huko wanautumia hospitali kwa matibabu, watu wameshafika hapo, si tunagombana sasa. Pale kile kiini kile kinakuwa ni mbea mbili, dume na jike. Wa min kulli shay'in khalaqna zawjaini la'allakum tadhakkaruna, na hakika katika kila kitu tumekiumba mbea mbili, dume na jike. Kwa hiyo chromosome 23 za mwanamume na chromosome 23 za mwanamke zinapokuja kuungana, hesabu inarudi pale pale, zinakuwa chromosome 46. Na kama pangaliachwa pale, ikawa hesabu ya chromosome imeachwa pale kwa mwanamume 46 na kule kwa mwanamke 46, kwa kuwa kile kiini cha mimba kinatengenezwa baina ya mwanamume na mwanamke, hesabu ya chromosome 46 jumlisha 46 inakuwa ngapi? 90. Atokei mwanadamu hapo, hapatikani mwanadamu hapo, hatokei. Wama kunna anil khalqi ghafilina, hatukuwa sisi katika uumbaji wetu kuwa ni wenye kusahau, wenye kukosea. Sasa ilikuwaje Mama Mariam, mama yake Nabii Isa alayhi salatu wassalam, alayhima salam. Ilikuwaje akaweza kumzaa Nabii Isa alayhi salatu wassalam? Kromosomu 23 za kike alikuwa nazo mwenyewe Mama Mariam. Sasa zile kromosomu 23 za kiume alizipata wapi ili ziweze kuungana? Kromosomu 23 za mwanamume na kromosomu 23 za mwanamke zinakuwa 46 ili upatikane mwili, upatikane ujauzito wa Nabii Isa alayhi salatu wassalamu. Na hakuhusika mwanamume katika kubeba ujauzito wake. Sayansi iliyotumika pale ni sayansi ya namna gani? Qurani imeeleza kwa ufasaha sayansi iliyotumika pale. Qurani imeeleza katika sura ya 3 Al-Imrani aya ya 45 mpaka aya ya 47. Qurani imeeleza kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sayansi aliyoitumia pale mpaka zikaweza kupatikana zile kromosomu 23 zingine zikaungana na zile 23, ndiyo akapatikana Nabii Isa alayhi salatu wassalam. Qur'ani imeeleza idh qalat almalaika ya Maryam inna Allaha yubashiruki bikalimatin minhu ismuhu almasihu Isa ibn Maryama wajihan fi dunya wal akhirati wa min almuqarrabin wa yukallimu an-nasa fil mahdi wa kahlan wa min as-salihin qalat anna yakunu li waladun wa lam yamsasni bashar qala kadhalika Allahu yakhluqu ma yasha idha qada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun. Na wakumbushe habari hii wakati malaika aliposema kumwambia Mama Mariam, mama yake Nabii Isa alayhima salam, ya kwamba e Mariam, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakupa habari njema wewe ya kumzaa mtoto kwa kutamkwa neno tu, na mtoto mwenyewe ni Masihu Isa ibn Maryama, wajihan fi dunya wal akhirah, mwenye kutukuzwa katika dunia na akhira, wa minal muqarrabina, na pia yeye ni miongoni mwa watu waliosogezwa mbele, waliokuwa mbele, waliokuwa wacha Mungu. Qalat anna yakunu li waladu, anamjibu sasa malaika, vipi mimi nitazaa mtoto? Walam yamsasni bashar. Angalia Qurani hapa, ilikuwa Qurani iseme walam yajma'uni rajul, lakini mama walam yamsasni bashar, hali ya kuwa mimi sijawahi kuguswa na mtu. Mwanamke pia na yeye ni bashar. Qurani ni kitabu ambacho kina adabu. Katika Qurani hakuna matusi. Katika Qurani huwezi ukapata mahali katika Qurani ukashindwa kusoma maneno yake, wakiwepo watu wa marika yote, hata wakiwepo, huwezi ukapata mahali kama hapo kwenye Qurani kwamba hapa inabidi niparuke Kwa sababu hili neno halijakaa vizuri, na hapa kuna watu wa marika yote na jinsia zote. Katika Qur'ani huwezi ukapata mahali pia ukashindwa kusoma mbele ya mama yako, mbele ya baba yako, mbele ya shangazi yako, mbele ya mama mkwe wako au baba mkwe wako, au mbele ya mabinti zako, au mbele ya watoto wako wa kiume. Katika Qur'ani hakuna kitu kama hicho. Qur'ani ni kalamullah, ni maneno ya Mwenyezi Mungu, ni kalamu samawia, ni maneno ya mbinguni. Kitabu hiki kinatakiwa lazima kiwe na adabu katika kuzungumza maneno yake, kwa sababu ni kitabu ambacho kinazungumza na watu wa jinsia zote, marika yote. Ni lazima kiwe na adabu. Qur'ani ni kitabu ambacho kina adabu. Qalat anna yakunu li waladu, akasema Mama Mariam, vipi mimi nitaweza kupata mtoto? Walam yamsasni bashar, hali ya kuwa sijawahi kuguswa na mtu. Ni kitabu ambacho kinapozungumzia mambo yanayohusu mume na mke, Qur'ani hutumia lugha ambayo iliyokuwa ya adabu, kutokufungua mawazo mabaya kwa vijana wa jinsia zote. Hapa akijiuliza, mbona amesema walam yamsasni, na hali ya kuwa sijawahi kuguswa bashar na mtu, mwanamke naye ni mtu. Inachunga adabu ya maneno kitabu hiki. Qala kadhalika Allahu yakhluqu ma yasha, malaika akamwambia hivyo hivyo ndivyo Mwenyezi Mungu anavyoumba anavyotaka. Idha qadha amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun, yeye anapolihukumia jambo kuwa au kitu kuwa, husema tu kuwa kitu fulani kinakuwa kitu fulani, kuwa jambo fulani linakuwa jambo fulani. Zile chromosome 23 za kiume Mama Mariam alipewa kwa kutamkwa tu kuwa chromosome 23 za kiume ndani ya tumbo la Mama Mariam zikaenda kuungana na zile chromosome 23 za kike zikawa jumla 46. Akapatikana Nabii Isa alayhi salatu wasalam, akahamil zile chromosome 23 alipewa kwa njia ya kun fayakun. Hii ndiyo sayansi iliyotumika pale na ndiyo iliyotumika kwa Nabii Zakaria katika kumzaa Nabii Yahya alayhi salatu wasalam, na ndiyo iliyotumika kwa Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam katika kumzaa Nabii Ishaq alayhi salatu wasalam. Manabii hawa walikuwa tayari wake zao wamekwisha konga, zile ada zao hawapati, mayai yalikuwa tayari yamekwisha kwisha. Hata malaika walipofika wakatoa habari ya ubashiri ya kuzaliwa manabii hao. Angalia maneno yaliyosemwa na wale wake wa manabii hao. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema tuziwe chromosome 23 za kike katika tumbo la Mama Sarai, zilipokuja kuungana na zile chromosome 23 za Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam, akazaliwa Nabii Ishaq alayhi salatu wasalam. Na huku kwa Nabii Zakaria alayhi salatu wasalam hali kadhalika ni hivyo hivyo. Hii ndiyo sayansi iliyotumika mahali pale. Watukufu wa Islam, mahali pale pia pana muujiza. Kitu chochote kinachoingia ndani ya mwili, wale antibodies wanakifuata kwenda kukishambulia, na ile mbegu, ile nutfa ya ujauzito inatengenezwa ile baina ya zile chromosome 23 za mwanamume na zile chromosome 23 za mwanamke.
Kwa hiyo nusu ya kile kiini cha ujauzito wa mwanadamu ndani ya tumbo la mwanamke kinatoka nje ya mwili wa mwanamke. Lakini zinapokwenda zile kromosomu 23 za mwanamume zikaenda kuungana na zile kromosomu 23 za mwanamke, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kile kiini cha ujauzito amekifanya kwa wale antibodies kwao, sio adui yao. Na kama kingekuwa wanakiona kwamba huyu ni adui yetu, pasingelipatikana mwanadamu katika tumbo la mwanamke. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zile chromosome 23 za mwanamume zinapoingia ndani ya mwili wa mwanamke, Mwenyezi Mungu wale antibodies wao wana, huyu ni rafiki yetu, hawa ni rafiki yetu, ni rafiki zetu. Angalia muujiza wa mahali pale. Watukufu wa Islam, pia wakati mbegu za mwanamume zinakuja, zinasafiri, zinatoka upande wa mwanamume zinakwenda upande wa mwanamke, ili zikaingie katika lile yai. Zile mbegu za mwanamume chromosome zinakuwa zimebebwa, zinakuwa ni milioni 500 mpaka milioni 600. Wanakuwa ni wanaume na wanawake. Lakini pale inatakiwa mbegu moja tu iingie ndani ya lile yai. Sasa hapa napo panabadilika, yai linakuwa mfano wa Firdaus, pepo ya Firdaus lile yai. Na wale X na Y, wanaume na wanawake, ndiyo waumini, wapo kwenye dunia wanatenda mambo yao ya khairati. Ile mbegu itakayojitahidi ikaweza kulifikia lile yai la kike, ikaingia ndani ya lile yai, yule ndiyo muumini aliyefaulu. Faliyatana fasil mutanafisuna, wameshindana wale kukimbia. Na Mwenyezi Mungu anasema mwenye kujitahidi katika njia yetu, awe mwanamume au mwanamke, tutamlipa. Uislamu haukubagua ikambagua mwanamke. Yeyote atakayejitahidi katika njia yetu, katika dini yetu, awe mwanamume au mwanamke, tutamlipa. Ile mbegu iliyokuwa ya kwanza kuingia ikiwa ni X, ndio imekwisha ingia katika Firdaus, ndio mwanamke. Ikiwa ni Y, ni mwanamume ameingia katika lile yai, inakuwa tayari amekwisha ingia katika Firdaus. Mlango unafungwa. Lile yai ikishaingia mbegu moja tu, yai linatoa kemikali zinaziambia mbegu zinazokuja kwamba nyinyi mnaokuja nyinyi musiingie, mmoja kati yenu amekwisha ingia, amekwisha shinda. Sasa na pale pia kuna mambo mengine yanabadilika. Ikishaingia mbegu moja, yai linatoa kemikali zinazikataza mbegu zinazokuja kwamba nyinyi msiingie, linatoa kemikali. Mbegu zote zitakwenda mpaka karibu na yai ilipoingilia mbegu moja, zote zitarudi kulia, zitaanza kulizunguka yai kulia kwenda kushoto. Yai ndio linakuwa mithili ya Alkaaba kule Maka, na pale ilipoingilia mbegu moja inakuwa ndiyo pembe ya Alhajari Alaswadi. Wale X na Y, wanaume na wanawake, milioni 500 mpaka milioni 600 wanakuwa ndio mahujaji.
Na mbegu zote zinakuwa ni za rangi moja, ndiyo vazi la ihrami. Aliyesafirisha mbegu ni nani? Ni mwanamume. Na katika ibada ya hija, anayeshughulika mambo ya ulinzi, kusafirisha mahujaji, kuisimamia ibada ya hija na mambo yote, anakuwa ni nani? Ni mwanamume. Arrijalu qawwamuna ala nisa. Profesa Keith Moore, nimesema huyu ni daktari bingwa wa embryology and anatomy katika chuo kikuu cha sayansi cha Toronto nchini Canada. Alipokuwa anaangalia ile kaseti ya ibada ya hija, mahujaji wako haram, wapo kwenye ibada ya hija, akaja akawaambia kwamba ule msikiti mtakatifu wa Maka, Almasjidul Harami, na vile viwanja vyote pale na vile vituo vyote wanavyopitia mahujaji katika ibada ya hija, ndiyo utungaji wa mimba ndani ya tumbo la mwanamke. Na tokea siku ya kwanza ya kutunga ujauzito mpaka mtoto anazaliwa, na yeye pia hana tofauti yoyote na mahujaji kule Maka. Vile vituo vyote wanavyopitia mahujaji kule Maka, yeye amekwisha vipitia ndani ya tumbo la mama yake. Yale matendo yote wanayoyatenda mahujaji kule Maka kwenye ibada ya hija, na yeye anatenda ndani ya tumbo la mama yake. Kwa hiyo akawaambia kwamba ile Almasjidul Harami Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiweka ya nje, ambayo ndiyo pale kwenye nyumba yake tukufu Almasjidul Harami, alafu akaja akaiweka tena ndani ya tumbo la mwanamke. Kwa hiyo kila mwanamke ndani ya tumbo lake ile Almasjidul Harami imechukuliwa imewekwa mule ndani. Profesa Keith Moore aliwaambia kwamba mbegu za uzazi za mwanamume zinakuwa ni X na Y, ni wanaume na wanawake. Wa annahu khalaqa zawjaini dhakara wal untha min nutfatin idha tumna. Zile mbegu anayezisafirisha ni mwanamume, na zile mbegu ziko mbea mbili, dume na jike. Zile mbegu zote zinakuwa ni za rangi moja, zile za kiume na za kike. Akasema wale ni mahujaji na ile, wote wanakuwa ni wa rangi moja, ndiyo vazi la ihrami. Wakati huo yai limetolewa kutoka katika ovary, limeletwa katika fallopian tube. Zile mbegu zinapokimbia, ile mbegu iliyokuwa ya kwanza ikaingia ndani ya lile yai, imetumika neno dafiki, ikalitoboa, ikaingia ile mbegu ndani ya lile yai. Yai linatoa kemikali kuzizuia mbegu zinazokuja kwamba msiingie, mwenzenu tayari amekwisha ingia. Mwanadamu hajaweza kutengeneza mashine ikafikia mashine yake mwili wa mwanadamu jinsi unapofanya kazi. Mambo haya yote yanafanyika, hakuna mahali unapobonyeza wewe, ili ndiyo uko ndani mambo yaende hivyo. Kila kiungo kilivyopangiwa na Mola wake kitende kazi, kimetii amri na kufuata amri ya Mola. Na hayo yote yanafanyika, wakati mwingine wewe umelala, huna habari. Yai latoa kemikali, msiingie, mwenzenu amekwisha ingia. Mbegu zote zitakwenda mpaka karibu na yai ilipoingilia mbegu moja, zote zitarudi kulia. Pale ilipoingilia mbegu moja ndiyo pembe ya Alhajari al-Aswad. Mahujaji pale ndipo wanapoanza hesabu ya mzunguko kuizunguka ile Alkaaba.
Zote zitatufu, wanaume na wanawake, zinatufu mara moja tu, alafu zinaanguka. Lile yai linakuwa liko tepe tepe sana, laini. Kuna ukuta pale unakuja kulizunguka lile yai. Kisayansi, kidaktari, kibiolojia wanauita zona pellucida. Ule ukuta nao unaanzia kulia kulizunguka lile yai, na wale X na Y wanasafiri kwa mwendo wa kuzunguka kulia kwenda kushoto, na lile yai lilipotolewa ndani ya ovar, mfuko wa mbegu za uzazi za kike, lilizungushwa kulia kwenda kushoto. Ukuta huu unakuja kulizunguka yai kulia kwenda kushoto. Yai pale litakaa kwa muda wa siku 7. Nambari 7 ndiyo nambari inayotumika kwa mahujaji kuizunguka Al-Kaaba. Nambari 7 ndiyo nambari inayotumika kwa mahujaji kuvizunguka vilima viwili, Safa na Marwa. Suratul Fatiha ina aya 7, mbingu zipo 7, wiki ina siku 7. Hii nambari 7 ina nini? Insha Allah Taala tutakuja kueleza siku nyinginewe muujiza wa nambari 7 katika Uislamu. Yai pale litatoa mizizi, litaota mizizi. Kisayansi, kibiolojia, kidaktari, ile mizizi inaitwa chorionic villi, inatoa mizizi pale. Yai litahamishwa, litang'olewa. Sasa pale ni kwenye kitaru, mbegu ilikuja kupandikizwa, imekwisha mea ile mbegu, imetoa mizizi. Nisaukum harthul lakum. Qur'ani sura ya 2 aya 225. Wanawake wenu ni mashamba yenu, lakini shamba lenyewe Qur'ani imelitaja kwa jina la harth. Harth ni shamba ambalo mbegu kwanza inapandwa sehemu nyingine, ikimea ndio inakuja inahamishwa, inapelekwa katika hilo shamba la harth. Kama kilivyo kilimo cha mpunga, mkulima kwanza anaumwaga ule mpunga katika kitaru, ukishamea ukatoa mizizi ndio anaung'oa, anauhamisha, anakwenda kuupanda kwenye hilo shamba, hilo konde hilo. Harthi ni konde, ni shamba ambalo linalokuwa na hali ya umaji umaji. Harthi ni shamba ambalo ukipanda mbegu unapata mazao. Hapa mahali palipokusudiwa ni pale mahali ambapo ikipandwa mbegu anapatikana mtoto na si penginepo. Ikifika siku ya 7 inang'olewa ile mbegu, inaondoshwa pale, inang'olewa, inatolewa, inaingizwa katika fallopian tube. Tayari imekwisha toa mizizi, chorionic villi, inazungushwa katika fallopian tube. Ndani ya ile fallopian tube, ndani yake kuna vinywelea kama miguu mingi ya jongoo. Wanasayansi, madaktari kibiolojia wanaita cilium. Zitacheza zile, zikicheza mule ndani ndio ile inang'olewa pale, inaondolewa, inazungushwa kulia kwenda kushoto. Profesa Keith Moore anasema pale kwenye fallopian tube inapopitishwa baada ya wale X na Y kuizunguka ile mbegu, lile yai, maana yake pale kwamba walitufu ile ndio Alkaaba. Anasema hapa sasa ndiyo Safa na Marwa. Likimalizika katika mzunguko ule, yai linapelekwa wapi? Qur'ani imeeleza lapelekwa fi qararin makin, Katika uterus, katika fuko la uzazi ndio inakwenda kupandikizwa. Fi qarari makin, inakuwa ni nje ya kule lilikotoka lile yai. Kule fi qarari makin, katika uterus ni mbali. Mahujaji wakimaliza ile Safa na Marwa wanakwenda wapi? Wanakwenda Mina. Mina inakuwa ni nje ya kule kwenye Alkaaba walikotokea, inakuwa ni nje ya kule katika Safa na Marwa. Mina inakuwa maili ngapi? 9 tokea kule walikotoka, ni mbali, ni nje ya kule. Na lile yai hali kadhalika ni hivyo hivyo, lapelekwa fi qarari makin, linapelekwa kwenye uterus, katika fuko la uzazi. Profesa Keith Moore anasema fi qarari makini ndiyo Mina, ndiyo linakwenda kupandikizwa pale. Likifika kule, ile mizizi inakuwa kama vile mfano wa mikia ya pweza. Ikifika kule katika uterus, katika fuko la uzazi, ile chorionic villi, ile mizizi ikifika kule yenyewe inachanua hivi, inakwenda kujipandikiza kwenye ukuta wa fuko la uzazi, uterus. Vitu hivi vyote ninavyovisema havionekani kwa macho. Hiyo nutfa hiyo, lile yai lile, hata ukipasuliwa ule mfuko alafu tukwambie tuonyeshe, uwezi ukaonyesha kutokana na udogo wake. Zile mbegu zinazobebwa ndani ya maji ya uzazi za mwanamume, zile chromosome, ukiyachukua yale manii ukayaweka mkononi mwako, zile chromosome wale unawaona, wale X na Y unawaona kutokana na udogo wao. Ni vitu ambavyo havionekani kwa macho, mpaka kwa darubini maalum yenye nguvu kubwa ndio vitu hivi utaviona. Hiyo nutfa hiyo, ukaambiwa pasua tumbo la mwanamke tuonyeshe hiyo nutfa, huwezi ukaonyesha. Haya yote yalisemwa karne ya 7, katika kipindi ambacho hakuna darubini ya kuona mbali wala karibu iliyokuwa tayari imevumbuliwa. Ikiwa hoja kwamba eti Qur'ani ameiandika mwenyewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na akaifundisha, alijuaje habari hizi zote? Na haya yote wanasayansi wamekuja kuyajua katika karne hizi za karibuni kwa msaada wa chombo kama vile darubini. Katika mkutano wa kimataifa uliofanyika nchini Saudi Arabia, Profesa Keith Moore alialikwa. Huyu Keith Moore huyu sio Muislamu, hajaslimu bado. Haya yote anayoyaeleza huyu bado hajaslimu. Alipopata nafasi ya kusimama na kusema, yeye ndio fani yake embryology and anatomy, akawaambia ya kwamba Qur'ani ni kitabu cha Mwenyezi Mungu na huyu Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Na haya yote sisi tumekuja kuyajua katika karne hizi za karibuni. Akatumia ile falsafa aliyoitumia Nabii Ibrahima, akasema inawezekana pengine Muhammadi alitengeneza darubini kwa siri, alafu akafanyia uchunguzi vitu vyote hivi vilivyosheheni ndani ya ulimwengu huu, alafu alipojua ndo akaandika ile Qur'ani yake. Alipomaliza akaibomoa ile darubini, akakaa kimya. Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam alipouona mwezi akasema yule ndio Mola wangu. Mwezi ulipoondoka akawaambia, mimi sipendi Mola mwenye kuwepo alafu akaondoka.
Siku ya pili yake zilipotoka nyota akasema yule ndio Mola wangu. Zilipoondoka nyota akasema a, mimi sipendi Mola wa kuwepo na kuondoka. Lilipokuja kuchomoza jua akasema yule ndio Mola wangu mkubwa. Profesa Kefmo naye alitumia falsafa hii. Pale kuna maprofesa, alikuwepo Profesa Tajaten Taksin wa Thailand. Huyu ni daktari bingwa na yeye wa embryology and anatomy katika chuo kikuu cha madaktari cha Thailand kinaitwa Chiang Mai University College of Medicine. Huyu amesilimu, na huyu amesilimu kwa Qur'ani sura ya 4 An-Nisa aya 46. Innal ladhina kafaru biayatina sawfa nuslihim nara kullama nadijat juluduhum badalnahum juludan ghayraha liyadhuqu al'adhaba inna Allaha kana azizan hakima. Hakika wale waliokanusha aya zetu, karibuni tu tutawaingiza katika moto wa Jahannam, na kila watakapokuwa ndani ya moto wa Jahannam, ngozi zao zitakapokuwa nadhijat, zimewiva, badalnahum juludan ghairaha, tutakuwa tunawabadilishia na kuwapa ngozi nyingine. Profesa Tajaten Taksin ndiyo daktari wa kwanza duniani na ndiye profesa wa kwanza duniani kuweza kujua maumivu ndani ya mwili wa mwanadamu yanakaa wapi, yanatoka wapi. Katika tafiti alizokuja kuzifanya akaja akagundua kwamba maumivu yanakaa kwenye ngozi, sio kwenye nyama. Mwaka 1983 ndo anakuja kujua. Wamekuja kujua jambo hilo mwaka 1983 ndo wanakuja kujua, madaktari duniani wanakuja kujua maumivu katika mwili wa mwanadamu yanatoka katika ngozi, yanakaa katika ngozi, kwa sababu kwenye ngozi ndiyo kwenye zile neva za maumivu. Iko kama chandarua imeunganishwa na ngozi, sio nyama, na zimemzunguka mwanadamu kutokea utosini mpaka nyayoni. Na ndiyo maana ukichomwa sindano, wakati ile sindano inapopita kwenye ngozi ndio unasikia maumivu, lakini ikivuka pale, ikiingia kule kwenye nyama, hausikii maumivu. Tabaka linalosababisha wewe uone maumivu limekushapitwa na ile sindano. Kama mtu ataungua moto akifikia kile kiwango cha nadhijati, kwamba ngozi yote imeharibika, maana yake zinakuwa neva za maumivu zote zimekwisha ndani ya mwili wake. Na kama huyu mtu atakuwa hai, yupo ndani ya moto, atakwambia nipeni chai ninywe. Kinachomfanya yeye aone maumivu hakipo tena mwilini. Wamekuja kujua mwaka 1983 alipo akazunguka kwenye vyuo vikuu mbalimbali duniani, analieleza hilo. Alipofika katika chuo kikuu cha Riyadh nchini Saudi Arabia, wakamwambia utafiti wako huu sisi tunajua Waislamu habari hii tokea karne ya 7, kitabu chetu kimetuambia ya kwamba maumivu yako kwenye ngozi, tunajua habari hiyo tokea karne ya 7. Akashtuka, wakamwonyesha, walimletea Qur'ani katika tafsiri ya lugha ya Kiingereza, wakamsomea matini yake na akasoma tafsiri yake. Kullama nadhijat juluduhum, zitakapokuwa kila zile ngozi zao watu wa motoni zimekwisha, zimeharibika, ziko chaka chaka. Qur'ani inasema Mwenyezi Mungu badalnahum, atakuwa anabadilisha juludan, ngozi, ghairaha, anawapa ngozi nyingine, ili iwe nini? Liyadhuqul adhaba, ili wapate kuendelea kupata ile adhabu, maana itakuwa zile neva za maumivu zimekwisha. Katika tafsiri ya Ibn Abbasi Aya hii anasema baina ya kubadilishwa baina ya ngozi iliyokwisha na kuletwa ngozi mpya, hautopatikana wasaa pale hata wakupepesa jicho, kati ya kwisha na kuanza ngozi nyingine. Profesa Taja Tentaksen akaslimu katika ardhi iliyoteremkia Qur'ani, ardhi aliyozaliwa Mtume, akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Akasema namshukuru Mwenyezi Mungu, fani yangu ya udaktari imenipelekea mimi kuijua Qur'ani, kumjua Mtume na kumjua Uislamu. Tazama mihadhara yake Ulaya na Amerika, akifanya mara moja watu 200 300 wanaiona haki, na amekwisha staafu sasa hivi. Yeye anamtangaza Mtume tu, anaitangaza Qur'ani tu, anautangaza Uislamu tu. Uislamu ndivyo ulivyo, Qur'ani ndivyo ilivyo. Katika surati Al-Alaq, sura ya 96, Mwenyezi Mungu anasema nasiatin, utosi, kadhibatin, wenye kusema uongo, khatia, wenye kufanya makosa. Utosi, wenye kusema uongo, wenye kufanya makosa. Wanasayansi wakaicheka Qurani ya kwamba imekosea kwenye fasihi ya lugha. Qurani ilitakiwa iseme mwanadamu ni mwenye kusema uongo, ni mwenye kufanya makosa. Qurani hapa imekuja kusema nasiatin, utosi, kadhibatin, wenye kufanya makosa, wenye kusema uongo, khatia, wenye kufanya makosa. Alisimama huyu Profesa Taja Tentaksen wa Thailand akawaambia kuna kitabu kinaitwa Essentials of Anatomy and Physiological. Huwezi kuwa daktari bila kusoma kitabu hiki, lazima wakusomeshe kitabu hiki. Hawawezi wakakupa mwili wa mwanadamu uuchome sindano. Kuna mishipa mingine haitakiwi kuguswa. Kitabu hiki kimeeleza mambo mengi. Kitabu hiki kimeeleza kwamba kuanzia sehemu hii ya bapa la uso kurudi nyuma mpaka kwenye utosi, sehemu hii ndiyo inayohusika na usemaji wa uongo, kupanga maovu, fitna, chuki, husda. Ndiyo sehemu hii kuanzia kwenye bapa la uso mpaka pale kwenye utosi. Hapa ndipo panapohusika na habari hiyo. Wakaja wakagundua teknoloji inaitwa prefrontal area, front the head. Front the head ndio nasia, utosi. Sasa hivi wakikukamata, wakitaka kukuhoji, wanakuambia usijibu maswali tunaokuuliza. Kuna kitu wanakuweka hapo juu ya utosi wako, wanakukalisha kwenye kiti kama hivi, kinywa kinafungwa, hakuna kujibu. Kuna chumba cha pili huko, kuna skrini kubwa, ule ubongo wako wote wanauona. Ubongo wa mwanadamu unakuwa na vyumba maalum. Kwa hiyo hiki ndio chumba kinachohusika na kusema uongo. Wanapokuuliza maswali, vile unavyokaa unafikiria kwamba hawa wangaliniruhusu mimi kujibu, ningaliwajibu hivi, basi ule mshale utakwenda utawaonyesha, nyinyi, huyu hapa sasa hivi anavyofikiria, mungalimpa ruksa ya kujibu, majibu angaliyatoa hapa kwenye utosi. Sasa hapa ndio sehemu ya kusema uongo. Kwa hiyo wanajua ya kwamba majibu yote utakayoyatoa wewe ni ya uongo, wewe ni muongo. Kumbe Qurani iliposema nasiatin kadhibatin khatia, ilikuwa imekusudia hiyo teknolojia yao ya prefrontal area, front the head. Hii ndio Qurani, hiki ndio kitabu cha Mwenyezi Mungu. Kwa kiasi hiki alichotukadiria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunaishiria hapa.
Hatujaeleza pale bado kung'olewa sasa kwa ujauzito ukaenda kupandikizwa kule katika uterus, hatujafika kule. Na kule katika uterus kule kunakokwenda kupandikizwa kile kiini kile kikifika kule ndio kinaitwa alaka, na kikifika kule kule ndio wanakopatikana mapacha wanaofanana, wanapatikana pale. Mimi nawashukuru hawa watu wa vyombo vya habari, Riyadh Online TV na Adil Online TV na Assalam TV. Sasa hivi ukiangalia idadi ya watu wanaoangalia mihadhara dunia mzima, mihadhara yangu ukiangalia pale inatisha. Napata nguvu na namwomba Mwenyezi Mungu usininyang'anye aya ulionipa, usininyang'anye, unizidishie. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.